Hata habari yana hiyo wangelikuwa iko, ingelikuwa wameanza kuizungumza kwenye maulidi. Wewe ushasikia kwenye maulidi kuzungumzwa vita vya Badr ama Uhud ama huwa kuzungumzwa nasaba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na vile alivyokulia na nini, mambo hayo yani, na wanyama wanzungumza hivyo yani. Hayo ndio mazungumzo utakayosikia. Lakini hutosikia wewe akizungumzwa kuwa alikuwa yofanya da'wa gani, alingania katika nini, kwa nini walimpiga vita Makuraishi, wala hutosikia. Na mimi nawaambia ni kitu kimoja watu hawajui, siri iliyoko nyi hamuijui nini. Huwa wa concentrate zaidi katika mambo ya nasaba, kwa sababu kuna watu fulani hapa wajiweka kwenye tabaka hilo kuwa wao ni Ahlul Bait katika khurafiyina. Allahu a'lam bi thubuti nisbatihim, Allahu a'lam, lakini wao sema ni Ahlul Bait. Sasa wataka ile siada ibakie kwao, sio umeelewa?
Siku moja aliulizwa swala tu, we nasaba yako ni nasaba gani? Akaandika shairi akasema, ya saili an nasabi wa asli faha ana lima talabta umli ismi Muhammadun abi Saidu wa ba'da Abdillahi qul Saidun fasalimun thumma al-Husainu al-akramu wa salimun thumma al-Husainu yu'lamu wa awadhun abuhu Abdullahi Husainun ibnu Ahmad al-Awahi Mahrusun ibnu al-Bidhi Ahmad al-Wali fa'abidu ar-Rahmani dhul qadri al-Ali thumma al-Husainu ibnu Ali wa qad wafa ibni Muhammadin wa Ahmadun qafa thumma al-Muqaddamu al-Faqih ibnu Ali wa fakhra mirbatin Muhammadun yali thumma Aliyun khali'un liqasamin wa Sheikh Alawiyun rafi'ul alami ثم محمد هو ابن علوي أبوه عبد الله عالي الشعوي ابن المهاجر المقفى أحمدي ذاك ابن عيسى والنقيب الأمجدي محمد ذا ابن العريضي علي فجعفر الشهم إمام الكملي باقر الإمام فالسجاد فابن البتول هؤلاء الأجداد. أصلي رسول الله نعم المنتمى صلى عليه ربنا وسلم.
Yani mwajengwa nyinyi psychologically kuwa sisi ndio tuko hapa, mwaelewa? Kutazungumziwa nasaba, na ndio maana hata pale kwenye mashairi yao zungumziwa al-Baalawi na nani hivyo yani. Yani ile siada ibakie na wao. Na ndio maana hawa watu hata ukawaambia nini hawakubali haki, na ajiona yuko kwenye batil. Wacha nisimame hapa, muda umesonga sana, na naomba ruhusa na darsa min baada al-isha. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka. Barakallahu fik.